Kesho yake Suna akaenda ofisini kujua ni nani anayetumia jina lake kazini. Wakati huo Lisa alikuwa amemaliza kazi, akaingia ofisini kwake, akakaa kwenye kiti kwa ajili ya kupumzika kidogo. Ili anataka kulala, akasikia sauti. Dada habari, namuulizia Suna. Lisa akajibu, Suna ndo mimi. Dada, una uhakika wewe ni Suna? Kabla hajajibu, Jackie akaingia akaita Suna. Wote wawili wakaitika kwa pamoja. Jackie akashtuka. Lisa akaanza kujielezea haraka haraka. Suna ni mtoto wa shangazi yangu, wote tuna majina yanayofanana. Jackie alikasirishwa kuona Lisa anaongea na ndugu yake muda wa kazi. Suna akamind, kwa nini haruhusiwi kuongea na mtu muda wa kazi? Jackie akamwambia funga domo lako naongea na mfanyakazi wangu, haya hayakuhusu. Suna akamwambia hata mimi ni mfanyakazi wako pia. Jackie alizidi kukasirika. Hakutegemea kuona rafiki yake Lisa ni jeuri kuliko hata Lisa mwenyewe. Lisa akamvuta Suna pembeni akamwambia, niliokota CV zako kwenye lift nilipofika ofisini wakajua mimi ni wewe. Naomba usiniumbue, naomba niruhusu kufanya kazi kwa siku mbili tu. Suna akagundua kuwa Lisa anasema ukweli, lakini akamwambia Lisa, sitakubali ombi lako. Akamwambia Lisa, kuanzia kesho uache kazi hapa. Lisa akamwelezea rafiki yake kwenye simu kila kilichotokea A to Z. Akawa analalamika kwamba kazi yake imefika mwisho. Hakujua kuwa Jackie amesimama nyuma yake. Sauti ya Jackie ikamshtua Lisa, akaangukia mikononi mwa Jackie. Ex wake Jackie akaona wamekumbatiana, akadhani Lisa na Jackie ni wapenzi. Kesho yake ex wa Jackie akaenda nyumbani kwa Jackie akaanza kulalamika jinsi gani Lisa ana kiburi. Lisa amenionyesha dharau za hali ya juu sana tulivyokutana bafuni. Jackie akamwambia Mary, Lisa alikuwa sahihi. Mary alikasirishwa sana, akamwambia Jackie, mfukuze Lisa kazi. Jackie hakutaka kubishana, akamwambia Mary, ondoka kwenye nyumba yangu. Akafikiria jinsi ambavyo Lisa alimwangukia ofisini. Jackie akatabasamu. Upande wa pili, Lisa na rafiki yake walikuwa wanajiuliza wafanye nini kuhusiana na tatizo lake. Wakakubaliana, Lisa akambembeleza tena Suna. Walipofika Sheli, rafiki wa Lisa alisema kuna kitu anataka aende kanunue. Lisa akawa anajiangalia kwenye kioo cha gari, jamani ndo nimeparara hivi. Jackie alikuwa ndani ya gari ambalo Lisa anajiangalizia kwenye kioo. Akatoa earphone akaanza kumwangalia Lisa kwa makini. Yeye alijua kwamba Lisa ni mtu wa ajabu ajabu kazini, hakujua kwamba hata akiwa mtaani ni mtu wa ajabu ajabu pia. Akashusha kioo cha gari. Kumbe wewe mtoto una kichaa. Lisa akamwambia mshikaji, nina kichaa kwa sababu wewe ndo unasababisha hiki kichaa, unanicontrol sana tukiwa kazini. Jackie akamwambia Lisa, tukikutana kazini kesho nitakunyoosha. Akawasha gari akaondoka. Usiku Lisa na rafiki yake walifika nyumbani kwa kina Suna. Lisa akamwelezea Suna kwa nini yuko pale. Lisa akamwambia Suna amelelewa kwenye familia ya kimaskini sana. Maisha yake yote amekuwa akipambana sana kujitoa kwenye mazingira ya kimaskini. Amekuja hapa mjini kutafuta maisha. Hataki tena kurudi kijijini akaolewe na mwanaume asiyempenda mwenye pesa. Akamwambia Suna amwache aendelee kufanya kazi kwa siku mbili tatu. Mama yake atakapoondoka kurudi kijijini ataacha kazi. Baada ya Lisa kutia huruma sana na kumbembeleza sana Suna, Suna akakubali. Lisa akamshukuru sana Suna, akamwambia Suna, Mungu akubariki, sina cha kukulipa. Lisa na marafiki zake wakafurahia sana usiku ule. Mary alikuwa anapiga picha kwenye bembeo, anabadilisha mapozi tofauti tofauti. Kamba ya bembeo ilikuwa inakaribia kukatika. Lisa akiwa mbali aliiona hiyo kamba, akatupa document pembeni akaanza kukimbia. Jackie pia alijua kuna kitu hakiko sawa. Aliona Mary anashangaa, akageuka. Hakujua Lisa anataka kufanya nini. Lisa akajikwaa akadumbukia kwenye maji, kamba ya bembeo ikakatika, Mary akaanguka chini. Watu wote wakaenda kumpa pole Mary. Hakuna aliyemjali Lisa. Jackie akajitolea kumvuta Lisa. Lisa akakataa akasema nitatoka mwenyewe. Ili anataka kutoka akateleza, Jackie akamdaka, wakaangaliana. Mary akaona tena wanaangaliana kimahaba, akamaindi kichizi. Lisa akamsukuma Jackie akaondoka kwa hasira sana. Jackie ajitengeneza tengeneza suti, kuangalia hivi pembeni, kila mtu alikuwa anamwangalia yeye. Jackie akaona aibu kimtindo. Kwa sababu nguo zote za Lisa zilikuwa zimeloana, designer akampa Lisa nguo mpya kabisa. Lisa alivyotoka nje na gauni kali jekundu alipendeza kichizi, kila mtu alishangaa. Jackie alikosa maneno. Alimwangalia mtoto akitembea kuelekea alipo, akampigia saluti. Walipofika kwenye ukumbi wa tukio, Jackie akamfungulia mlango Lisa akamshusha. Walipoingia ukumbini, Lisa akagundua kwamba kikao cha leo kinafanywa na wateja wa Kiarabu. Akampigia simu Suna. Suna akapokea simu akiwa anaangalia ndege porini. Akamwelezea Suna kila kitu. Suna akamwambia nitakuwa nakutafsiria Kiarabu kupitia earphones za Bluetooth. Lisa akawa anatafsiri lugha ya Kiarabu. Mwanzoni kila kitu kilienda vizuri. Alitafsiri Kiarabu kwa confidence sana. Jackie alifurahishwa sana na hicho kitu. Baadaye network ya porini aliko Suna ikaanza kusumbua. Lisa akaanza kukoroga mambo. Waarabu wakaanza kushindwa kutambua anachokiongea. Lisa akawa anamnong'oneza Suna, ongea taratibu taratibu, nashindwa kuelewa. Jackie akamwambia wateja nitawaletea mtafsiri mwingine. Kikao kikaisha huku Lisa akiwa anaona aibu kichizi kwa kuharibu kazi. Pamoja na kwamba Lisa alikuwa anaongea Kiarabu kibaya, mwisho wa siku walikubaliana watafanya kazi kwa pamoja. Akawashukuru sana kwa kikao. Baadaye wale Waarabu pamoja na Jackie wakaanza kuongea Kiingereza kizuri tu. Lisa akagundua kuwa walikuwa wanamfanyia makusudi ili kumpima, kumbe Kiingereza wanakijua vizuri tu. Jioni Jackie alimwona mdogo wake akiwa anapiga stori na Lisa akiwa anacheka kichizi. Jackie alipata wivu akaumia. Akamwita mdogo wake ofisini akamwambia hataki kumuona na mazoea na wafanyakazi wake wa kike mida ya kazi. Mike akamwambia Jackie, bro, acha wivu. Jackie akamwambia mdogo wake, mimi siwezi kuwa na wivu, hamna mfanyakazi yote ninayemtamani kimapenzi. Mike akamwambia kaka yake na kuhakikishia hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Lisa. Akamwambia kaka yake, kwa nini unanificha vitu vingi sana wewe? Kwa nini hujaniambia kuhusiana na mabadiliko yanayokwenda kutokea kwenye hii kampuni? Jackie akamuuliza mdogo wake, nani amekwambia hizi habari? Mike akamwambia kiutani, ni ndege. Jackie akazitazama picha zilizokuwa mezani kwake zikampeleka mbali kimawazo.
Akahisi kuna mtu anafuatilia maisha yake kwa ukaribu. Ukaribu wa Lisa na kaka yake ulimpa Jackie maswali mengi sana. Aliamini kuna kitu kinaendelea kati ya kaka yake na Lisa. Mamake Lisa alikuja kumtembelea mwanae kazini. Sekretari akamwambia hakuna mtu anayeitwa Lisa anayefanya kazi hapa. Mamake Lisa alishangaa sana. Mary alimtukana Lisa matusi mengi sana ya nguoni. Alipomwona Jackie akaacha kumtukana Lisa, akaweka sura yake ya upole. Kwa kuwa Lisa alikuwa hajui Jackie amesimama nyuma yake, akamrudishia Mary matusi yote aliyomtukana. Mary akamwambia Jackie, mwangalie mfanyakazi wako anavyonitukana. Lisa akashtuka, akaona Jackie amekasirika, akajaribu kujieleza. Jackie akafoka kwa hasira, njoo ofisini kwangu sasa hivi. Mary, ex wa Jackie, alifurahi sana baada ya kuona mbinu yake imefanya kazi. Ofisini, Lisa akajaribu kujitetea akasema, bosi yeye ndo alinianza. Jackie hakutaka kusikia kitu chochote, akamwambia Lisa, wewe ni msaliti. Inaonekana unavujisha siri za hii ofisi kwenda kwa watu wengine. Lisa hakuamini tuhuma na maneno yanayotoka kutoka kwa bosi wake. Akiwa na hasira sana, Lisa akamweleza bosi wake ukweli wote. Bosi, unanionea, mimi sina tabia mbaya kama unavyonifikiria wewe. Baada ya kusema hayo yote akawa anataka kuondoka. Jackie akamwambia, mimi naamini nilichokiona kwa macho yangu. Mimi ni bosi wako, hauruhusiwi kuondoka hapa bila ruhusa yangu. Sawa, simama hapo hapo. Lisa alichoka kupitia manyanyaso kazini, akamfuata bosi wake akamwambia, kuanzia leo naacha kazi. Baada ya kutoka nje ya ofisi kwa hasira, Lisa alipokea simu kutoka kwa mama yake mzazi. Mama yake akamwambia, nimeshafika hapa ofisini kwako, niko chini. Lisa akakimbia kwenda kumpokea. Akamwambia mama yake, kwa kuwa nimeanza kazi juzi juzi ndio maana huyu secretary alikumbuki jina langu mama. Designer akaingia ofisini akamuuliza Lisa, hawa ni wakina nani? Wakati Lisa anatafuta jibu la kumpa mama yake, akasimama akajitambulisha akasema, mimi ni mama yake Lisa. Designer Ella hakuamini alichokisikia. Lisa akajiziba sura kwa aibu. Baadaye mama yake Lisa na yule designer wakapatana wakawa marafiki wakubwa. Designer akamsifia mama yake Lisa akamwambia, hongera, umelea mtoto fulani hivi jasiri na beautiful sana. Mama yake Lisa alifurahi sana kuona watu wanauona umuhimu wa mtoto wake kazini. Akamshukuru designer pia kwa kumvalisha mtoto wake mavazi mazuri yanapendeza. Designer na mama yake Lisa wakapiga stori nyingi sana. Lisa akamwambia mama yake, mama, naomba uende nyumbani, mimi nirudi kufanya kazi. Bosi hapendi kuona ndugu anakuja kunitembelea hapa. Mama yake akawa anaondoka. Mama yake alivyokuwa anaondoka, Lisa akapata kama nafuu fulani hivi. Lisa alivyojua kila kitu kiko sawa, designer Ella akamwambia Lisa, kaa chini. Lisa akakaa chini kwa uoga mkubwa. Designer anajua kwamba mama yake Suna alifariki miaka mingi iliyopita. Suna na baba tu, wale watu ni wakina nani? Una uhakika wewe ni Suna kweli? Mike akamwambia Jackie, brother, kwa hiyo ukaribu wangu na Lisa ndio umefanya wewe umuone Lisa kama ni msaliti, ni mpelelezi fulani, hadi umesababisha mtoto wa watu ameacha kazi. Kwa taarifa yako, Lisa hajawahi kukusaliti. Mimi napata information za kampuni yako kwa njia zangu binafsi. Jackie akagundua kuwa amefanya kosa kubwa sana kumlaumu Lisa kwa taarifa za kampuni kuvuja. Je, Jackie ataenda kumwomba msamaha Lisa? Je, Lisa atamjibu nini designer Ella ambaye amegundua kwamba Lisa sio Suna kwa sababu mama yake Suna alifariki zamani? Suna halisi analelewa na single father. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya stori hii ya kusisimua. Waliokuwa wanasema siposti part 2, hii ndo part 2, si nimeposti, sijaposti, nimeposti, si nimeposti. Shukrani sana kwa kuitazama hadi sasa hivi. Hii ni FredFlix. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipopenda usishare, usicomment, usisubscribe, usilike kwa sababu bando ni lako na simu pia ni yako. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna movie nyingine ni ndefu sana na uhakika utaenjoy. Kuna movie moja ina bonge moja la story inahusiana na mshikaji mmoja hivi ambaye alitembea na madada watatu wa tumbo moja kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua nini kilitokea? Tazama story hiyo iko hapo chini. Kuna story nyingine ni kali kinoma noma inahusiana na mke wa mchungaji, yani dada ambaye amechoka kuwa mke wa mchungaji. Unataka kujua kwa nini alichoka? Story yake pia iko hapo chini. Kuna story nyingine pia ni kali kinoma noma inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na dada mwenye pepo la ngono. Unataka kujua nini kitamtokea huyo mchungaji? Utatazama hiyo story iko hapo chini. Pia kuna story nyingine kali. Pia kwa story nyingine kali zaidi, fuata hapo chini, zipo story ndefu. Mnaolalamika kwamba hivi vipande ni vifupi vifupi, kuna story nyingine za vipande virefu virefu. Asante sana kwa kuitazama. Hii ni FredFlix. Naomba toa maoni yako, nini kiongezwe, nini kipunguzwe hapo kwenye comments, na mimi nitakifuata, na niambie pia ni movie gani ungependa nitafsiri kwa Kiswahili.